Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebukuru Tantine Aldama, mitamboni ni Antoine Malashi, nikikualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Kabla uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Omari Makelele Ozile. Karibu.
Asante sana Bi Bukuru Tantine. Leo katika habari muhimu tuanzie katika mji wa Baraka ni kwamba milio ya risasi imesikika mida ya saa 10 za jioni Alhamisi hii ya tariki 9 Mei 2024 katika kata la Kibonjo ya pili mjini Baraka. Hivyo ni kutokana na raia wenye hasira kali waliotaka kumalizia mama mmoja maisha kwa tuhuma za uchawi. Huko Ake ni kwamba mtoto mmoja mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 6 ya kuzaliwa hivi amefariki baada ya kuangukia ndani ya kisima cha maji. Hivyo ni kutokana na mvua nyingi ilionyesha siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Ake ya pili, sekta Tanganyika, tarafani Fizi. Shirika la raia la eneo hilo limetoa mkono wa pole kwa familia iliyokumbwa na msiba huo. Huko Ituri ni kwamba watu wawili wameuawa na wengine kujeruhiwa vikali kwa risasi na waasi wanaozaniwa kuwa wa ADF NALU mnamo Alhamisi ya tariki 9 Mei 2024 ndani ya kijiji cha Luna Kabrik, usultani wa Walese Vonkutu, tarafani Irumu, jimboni Ituri. Kwa jambo hilo, shirika la kutetea haki za binadamu limelahani vikali mauaji hayo huku likiomba vyombo vya usalama kuwajibika. Tumalizie habari muhimu hii na huko Lubumbashi, mji mkuu wa jimbo la Haut-Katanga. Kikosi kipya cha wanajeshi wa DRC kiko tayari mjini Lubumbashi na kinasubiri kutumwa huko jimboni Kivu Kaskazini ili kukabiliana vikali na waasi wa M23. Fahamu ni kwamba hicho ni kikosi cha pili cha brigedi ya Les Aigles kitakachosaidia kikosi cha ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bi Bukuru Tantine, sina la ziada katika habari muhimu.
Asante sana Omari Makelele Uzile. Tunaingia katika uchambuzi wetu habari, tutaanzia katika mji wa Baraka. Mtihani wa serikali awamu ya kwanza wa mwaka 2023-2024 kwa wanafunzi wa darasa la sita la sekondari ulioanzishwa tarehe 6 Mei na kutamatika Alhamisi hii ya tariki 9 Mei mwaka huu kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile katika mji wa Baraka mtihani huyo umefanyika katika hali tulivu. Katika mahojiano na baadhi ya wanafunzi walioshiriki mtihani huyo, wasema kufurahishwa na namna walivyotumika na kuwapelekea kuwa na matumaini ya kufanya vizuri katika mtihani ujao, kama wanavyojieleza mbele ya maiki ya redio ya kijamii Kivu.
Mtihani ilipita tu salama salama salimini kabisa. Mungu alisaidia, walituuliza maswali tukajibia. Nilikuwa kusantre Mwenge wa Taifa. Kulikuwa vitu vigumu, lakini tulijaribu jaribu na tukapita. Preparation iko salama salama kabisa. Kuhusu examen d'etat vitu vitakuwa sawa.
Vraiment mtihani ulipita bien sana leo. Leo tulitumika bien sana macentre kule, nilikuwa mcentre ya Lutala na kulikuwa ma ordinateur balikuwa pita 4 personnes 4 personnes. Munatumika mnaprésenter bilan mu comptabilité banana. Après avoir présenté bilan, bana baposer ma question processus ganze ulitumikisha du présenter bilan, una ba répondre. Après pale unaenda kuma question orale, bana kuposer question kuhusu vitu ya commercial et gestion, que signifie 57 sekese 52 banque. Après avoir kumaliza hapo, banakuruhusu na unatoka nje. Vraiment examen leo ilipita bien kwangu, nashukuru Mungu sana.
Ndio nataka kutuambia kwamba una matumaini ya kufanya mtihani wa kitaifa au examen d'etat vizuri.
Aswa Hiyo kabisa na naichunga mwezi wa sita. Vraiment wanafunzi wenzangu, tujitahidi sana tuwe tunasoma tu. Tuwe tunasoma. Akili yote ni kusoma, kusoma kunyumba. Hapasi unafika kunyumba unatupa makaye, hapana. Fika kunyumba upitie ma lecture vye mulisoma soma ku masomo, juu ile ndo akili yote ile.
Kwa upande wangu mimi examen ilikuwa tu bien, kwa sababu niliona ilikuwa bien bien kabisa. Nilikuwa ku centre Mwenge wa Taifa. Katika mtihani wa examen natumainia vitu vitakuwa tu bien. Juu avec dissertation vilikuwa bien na examen vile vile vitakuwa sawa. Wa finaliste ndaweza kuwaambia kwamba waendelee tena kusoma na kusoma tu kabisa, vitakuwa mzuri juu ukiendelea kusoma mzuri na utatumika examen mzuri. Naweza kuwaambia tu wasikuwe na ile oga ya mingi mingi, wajikaze tu juu akukufee mtu na vitu vyote vitakuwa tu sawa.
Kwa lengo la kuamsha fikra za viongozi wa jiji la Baraka juu ya wahanga wa maji ya Ziwa Tanganyika, shirika jipya la rahia NDC Chumvi ya Kongo ndani ya mji wa Baraka kupitia kiongozi wake Lusambia Wanumbe limeendesha mazungumzo na vyombo vya habari Alhamisi hii ya tariki 9 Mei mwaka huu, ambako lilipendekeza wahanga wa maji wa Ziwa Tanganyika wapewe hifadhi. Katika mazungumzo na vyombo vya habari, Bwana Lusambia Wanumbe amesema kuwa katika utafiti wao ni zaidi ya raia 31,000 ni wahanga wa maji ambao wanahitaji msaada wa serikali kwani wamepoteza makazi yao. Lusambia Wanumbe anaeleza yafuatayo.
Sisi kama vile shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo ni kutaka kuamsha mafikiri ya viongozi. Nini inaweza ikafanyika sasa? Tumeona janga liko na matokeo. Sasa tunafunga mikono, labda watu wengi wanafunga mikono, watu wengi hawafikirie, alafu tulipendekeza kama tuamshe watu ili waendelee kufikiria juu ya janga hilo na matokeo yake. Itakumbukwa kwamba tangu 2020 tumekuwa na janga kubwa la montée des eaux ya Laki Tanganyika, na hiyo montée des eaux ya Laki Tanganyika inatuletea matatizo hasa kwa waraia ambao wamekuwa pembezoni ya mto Tanganyika. Waraia wengi tu tangu hiyo wakati watu wamepoteza nyumba, zimezama, wengine hawana makao, wengine hawana makao. Kwa saa hizi katika utafiti wetu zaidi ya watu wa raia wakahaji kwa jiji la Baraka zaidi ya 31,710 bako ba victime ba janga ya montée des eaux ya Laki Tanganyika, bako ba sinistré. Sasa mwingine mnatoka wa sinistré ainterpelle watu kuréfléchir sur la situation. Ni watu kufunga mkono, tuone tu watu wanaanza wanakosa manyumba, nyumba zinazama, wengine wanahama, wanakuwa kwa jirani, wengine wanakuwa kwa ndugu na kadhalika, na watu wote wanakaa, watu wafikirie, atufikiri kufikiria nini inaweza sasa fanyika baada ya janga, kwa sababu hatutazuia, kwa sababu iko die na mafacteurs tofauti dans le changement climatique. Na hiyo ni jambo lazima lituinterpelle, liinterpelle ba dirigeant, liinterpelle gouvernement, liinterpelle kila mkaaji wa jiji. Nini ilifanya? Inafaa watu wafikirie. Ndio maana sisi ku niveau ya shirika la raia NDC Chumvi ya Congo tuna préconiser, donc tuna soutenir, tuna encourager la mairie de Baraka pour entamer des lotissements, des nouveaux lotissements. En l'occurrence, lotissement par ya Monge Monge yenye nous nous encourageons ça, nous encourageons le lotissement, mais hayo peke haisuffire, haita contenir les 31 000 wala haitafanyika tu juu ya victime ya montée des eaux du lac Tanganyika. Non, c'est pour les besoins étendre ya ville que le lotissement zinafanyika. Mais entre temps, comme il y a lotissement, c'est une occasion ya basinistrés na wapate nafasi maparcelles viwanja katika malotissement hizo. Mais hayo peke ile haiwezi. Ndio maana sisi tunaencourager pia la mairie kufikiria kuétendre lotissement même dans d'autres communes. En l'occurrence, commune ya Kalunja ou commune ya Baraka Centre, si on peut encore trouver l'espace pour le lotissement.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, milio ya risasi imesikika mida ya saa 10 za jioni Alhamisi hii ya tariki 9 Mei mwaka huu katika kata la Kibonjo ya pili mjini Baraka. Hivyo ni kutokana na raia wenye hasira kali waliotaka kummalizia mama mmoja maisha kwa shutuma za uchawi. Kulingana na duru za baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo ni kwamba mama huyo alikimbia katika sekta ya Tanganyika kwa shutuma hizo za uchawi na hivyo kuwasili hapa mjini Baraka. Ndivyo watu waliomfahamu walianza kumpiga huku akitaka kumalizia maisha. Ndipo katika purukushani hizo askari polisi waliwasili eneo hilo la tukio na kuanza kupiga risasi za kuwatawanya watu.
Uko Ake, mtoto mmoja wa umri wa miaka takriban 6 ya kuzaliwa amefariki baada ya kuangukia ndani ya kisima cha maji. Hivyo ni kutokana na mvua nyingi iliyonyesha siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Ake ya pili, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Shirika la rahia eneo hilo limetoa mkono wa pole kwa familia iliyokumbwa na msiba huo. Kwake Prince Wilonja, mkuu kiongozi wa shirika la rahia Paswima, ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa juu ya maafa hapo.
Hapa katika kijiji cha Ake ya pili, localité ya Bakechi, village Ake D, groupement ya Babungwe Nord, secteur ya Tanganyika, kumenyesha mvua kali sana kuanza saa 12 za asubuhi hadi saa 2. Baadaye mtoto mmoja amejielekeza huko labda kucheza na wenzie, wakafika kwenye shimo la matofali. Basi shimo lilijaa maji, watoto wakapenda wachezee ndani ya shimo. Basi ilipofika muda fulani, mtoto amedumukia ndani ya shimo. Baadaye mtoto huyo akafariki na jamaa haikujua mahali mtoto alipojielekeza. Ilipofika saa 10 za jioni, jamaa ilitaka kujua mtoto yupo wapi. Basi walipokwenda kumtafuta mtoto, wamemkuta mtoto tayari amefariki kwenye shimo hilo la matofali katika kijiji hicho cha Ake, na mtoto huyo amefariki na atazikwa leo. Ndo mkuu wa Police Nationale Siate ya Swima ndo anafanya kikaratasi cha kuamuru mtoto kuzikwa. Basi sisi kama vile shirika la raia tunawaomba wazazi kuwashughulikia watoto vilivyo, sio kwamba mtoto ametumia chakula na kumuuliza kwamba ameshiba basi ndo kukuza mtoto. Hapana, kukuza mtoto ni kumkinga, kwa sababu ni moja baadhi ya haki za mtoto, kukinga mtoto, na ni haki kubwa sana. Ni haki kubwa sana ambapo kuna haki hata ingine ile ya kumwakilisha kwa mambo yote ambayo inafanyika katika jamaa. Yaani tuwakinge watoto wetu, tuwashughulikie, na ukitaka kupata manufaa kwa mtoto ni lazima umkinge, umkuze katika mazingira mazuri, ndipo na wewe utanufaika na mtoto huu. Kwa hiyo naomba wazazi na wao pia wajitahidi sana kuwakinga watoto, kuwalinda watoto vilivyo, ili na wao pia wapate kufikiria umri wetu na kujenga jamaa zao.
Tukiwa tarafani Fizi, zaidi ya mbuzi 7,000 ndiyo tayari kupata chanjo katika kampeni ya mifugo inayofanyika kote tarafani Fizi. Ndivyo amehakikisha Msafiri Kahume, inspekta husikanaye na uvuvi na ufugaji tarafani Fizi, ambaye amesema kurizika na namna wananchi wanavyojichukulia kwa mikono miwili kampeni hiyo. Katika mazungumzo na Redio Kivu Baraka, naye mkuu kiongozi huyo ameonyesha kuwa idadi hiyo ya mbuzi 7,000 itazidi hapo, kwani mpaka sasa kampeni ya chanjo ya mifugo inaendelea. Ilikuwa pia fursa kwake Msafiri Kaume kutoa mwito kwa wafugaji kujitokeza na mifugo yao ya mbuzi ili kufaidika na chanjo hiyo ambayo ni ya bure.
Baada ya kuanzisha chanjo ndani ya tarafa la Fizi mnamo tariki 29 mwezi wa 4, na kwa leo tushakuwa mwezi wa 5 na tumekuwa déjà na idadi ya 7,000 za mbuzi déjà tusha vacciner. Mbuzi tusha vacciner na chanjo inaendelea, na tunaomba kabisa ba éleveurs bote ba mifugo ya midogo midogo ya mbuzi kuweza kuchanjisha mifugo yao, sababu tu bénéficier hii dongo ya serikali ambayo waliweka kwa wafugaji baada ya maripoti ambazo tulikuwa tukituma kuongozi, na Mungu akasaidia serikali yetu kupitia shirika la Pikagel wakajibu kwa mahitaji ambayo tuliweza fanya juu ya magonjwa ambayo inayozuru mara kwa mara mifugo yetu ndani ya tarafa la Fizi. Na kampeni iko ndani ya tarafa tano ambazo zinalengwa na kampeni hii ni Uvira, Fizi, Kalehe, Kabare na Walungu. Na gazabu itaweza kuwa kwa wale wote ambao waliweza kuficha mifugo yao kwa kutokupata chanjo, sababu kuficha mifugo kutokupata chanjo osi ni kuendelesha propagation ya magonjwa ndani ya tarafa letu.
Na sasa tunamkaribisha Omari Makelele Uzile kwa habari za michezo na burudani. Karibu.
Naam, shukrani sana Bi Bukuru Tantine. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za michuano ya ligi ya jimbo la Kivu Kusini ambayo yaendelea kutimua vumbi huko katika uwanja wa La Concorde pa Bukavu, ambako mechi takriban mbili ziliweza kushuhudiwa kupigwa siku ya 4 ya wiki hii ya tariki 9 Mei 2024, ambako majira saa 7 kamili za mchana FC Munyago Football Club ya hapo Uvira walitoka sare ya kufungana mabao 2-2 na vijana wa FC Suzuki Motors, huku katika mechi ya marudio timu ya FC Centre waliweza kuwatambia bao 1-0 vijana wa FC Mulazo, mechi ambayo iliweza kufika hadi katika mikwaju ya manati, na hivyo timu ya FC Mulazo kuweza kuwatandika timu ya FC Centre mikwaju 4-3. Programu ya mechi za marudio ya michuano ya ligi ya jimbo la Kivu Kusini itaweza kuendelea siku ya 5 ya wiki hii ya tariki 10 Mei 2024, ambako mechi tatu zitapigwa majira ya saa 6 kamili za mchana. Tepe Miti watawakaribisha vijana wa AS Rangers, na majira ya saa 8 kamili FC Nouveau Regime ya hapa nyumbani Baraka watakipiga vikali dhidi ya FC Texas, na majira ya saa 10 kamili FC Lungwe watapambana vikali dhidi ya FC ETBC Bunduki kutoka hapo katika sekta ya Tanganyika tarafani Fizi. Na huko katika bara la Ulaya sasa, Bibu Kurutantine, ni kwamba bao la pili lililokataliwa la klabu ya Bayern Munich hapo nchini Ujerumani dhidi ya klabu ya Real Madrid hapo nchini Uhispania usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki hii katika michuano ya UEFA Champions League. Bao hilo limeleta gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii na hata kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Bayern Munich ambao wanasema kuwa refari wa mchezo huo hakuweza kuwatendea haki. Martin Delight ni mchezaji wa nyuma wa klabu ya Bayern Munich ambaye ni kati ya wachezaji waliohuzunishwa sana na refari wa mchezo huo. Na nukuu maneno ya mchezaji huyo: Real Madrid imeungwa mkono na marefari, kwa hiyo siwezi kusema sana kulingana na mambo yaliyotokea hiyo jana usiku, kwani nikisema nitasema vibaya na ninaweza kufungiwa soka muda mrefu. Ila baada ya mchezo kutamatika, mshika kibendera alinifuata na kuniambia kuwa waliweza kufanya makosa kuweza kukataa bao ambalo tuliweza kulifunga la dakika za mwisho. Mwisho ya maneno ya mchezaji huyo Martin Delight. Hata hivyo, kutokana na jambo hilo, kamisheni ya marefari barani Ulaya ilisema kuweza kujieleza siku zijazo. Na kwingineko ni kwamba sherehe za kumwaga mchezaji Kylian Mbappe Lottin zimepangwa kufanyika siku ya Jumapili ya wiki hii katika uwanja wa Parc des Princes, ambako mchezaji huyo inasemekana kuwa ataweza kuondoka katika klabu ya Paris Saint-Germain, huku gazeti nyingi za barani Ulaya zikisema kuwa mchezaji huyo anaelekea katika miamba hapo nchini Uhispania, Real de Madrid. Na hapo katika nchi ya Uingereza ni kwamba majina 5 ya wakocha watakaowania kuwa kocha bora wa mwaka wa 2023-2024 hapo Uingereza tayari yamefahamika. Majina hayo ni pamoja na Mikel Arteta wa klabu ya Arsenal the Gunners, Unai Emery wa klabu ya Aston Villa, Pep Guardiola wa Manchester City, Andoni Iraola wa klabu ya Bournemouth pamoja na Jurgen Klopp wa klabu ya Liverpool. Bi Bukuru Tantine, habari ni nyingi sana za soka, ila naweka nukta katika habari hizo.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa habari zako hizo za michezo. Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza vyema uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia masafa ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kitaifa. Swala la kutaka marekebisho ya katiba ya nchi laendelea kuzusha maoni tofauti miongoni mwa wafanya siasa mbalimbali. Upande wa mbunge wa kitaifa Adolphe Muzito ametaja kuiunga mkono kwani litasaidia kusahisha mambo mengi. Mengi zaidi naye mwenzetu Baomesadi Francois ndani ya studio.
Adolphe Muzito na chama chake cha kisiasa cha Nouvel Elan wanaunga mkono mpango wa kurekebisha katiba ya sasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa chama hicho, kurekebishwa kwa katiba ni muhimu kwa ajili ya mageuzi ya kisiasa, kiuchumi, kifedha, kibajeti na kijamii. Marekebisho haya yanalenga katiba ya sasa iliyotangazwa rasmi mnamo Februari 2006, katiba ambayo iliandikwa na kukubaliwa na bunge ambalo alikuwa limechaguliwa. Hapa na mnukuu: marekebisho ya katiba yatalenga mabadiliko ya utaratibu wa namna ya kugawa kiwango cha mapato kati ya serikali kuu, majimbo na eneo zenye kujitegemea. Pia uhamishaji wa mamlaka ya majimbo kutoka kwenye serikali kuu, kubadili mfumo wa kisiasa upande wa urais kama ilivyo kwa sasa nchini Afrika Kusini, Togo, Angola na kadhalika, Aliandika mbunge wa kitaifa Adolphe Muzito katika taarifa ya umma iliyotangazwa mnamo Jumanne Mei 7. Aidha, Muzito amerejelea malengo mbalimbali za kufuata ili kuunda katiba mpya nchini DRC. Uundaji wa katiba ya uhakika ya DRC utakuwa na malengo yafuatayo: kuingia nchini DRC kulisimamishwa mwaka 1960, kutambua raia wa Kongo kama wapiga kura halisi, kurejesha uhusiano wa kisheria kati ya raia wa Kongo na waasisi pamoja na sheria ya msingi ya 1959, kurejesha pia uhusiano wa kisheria kati ya bunge ya Ubelgiji na raia wa Kongomani, aliongeza Muzito. Marekebisho ya katiba yalikuwa miongoni mwa mada zilizogubika mazungumzo kati ya Rais Felix Tshisekedi na raia wa Kongomani wanaoishi Ufaransa na Ubelgiji. Kwa ombi la jumuiya ya Wakongo wanaoishi Ufaransa, Felix Tshisekedi aliwaambia kuwa wasimchukulie kama dikteta na kwamba kurekebisha katiba hakuonyeshi ujuzi wake bali ule wa raia kupitia wawakilishi wao katika bunge la taifa. Nchini Ubelgiji, hotuba yake ilibadilika kwa kutangaza kuanzishwa kwa tume ya kitaifa ya taaluma mbalimbali inayopaswa kutafakari jinsi ya kuipa DRC katiba mpya. Akikabiliwa na furaha ya watazamaji kumsikiliza rais wa jamhuri akiunga mkono wazo la kurekebisha katiba ya sasa, Felix Tshisekedi alitaka kujibu kwa maneno haya: natumai sio kwa kile mnachofikiria, alionya Felix Tshisekedi. Kufuatia hali ya sasa, muhula huu wa pili wa miaka 5 ni wa mwisho kwa Felix Tshisekedi ambaye hawezi tena kujionyesha kama mgombeaji kwenye kiti cha urais wa jamhuri. Baadhi ya makundi ya kisiasa wanadai kuona kuwa mpango huu wa Felix Tshisekedi unalenga yeye kutaka kusalia madarakani kwa muda mrefu iwezekanavyo.
Na katika habari za kimataifa tutajielekeza huko mjini Burundi. Mamlaka nchini Burundi imetangaza kuwafungulia mashtaka baadhi ya watu wanaotafuta nyaraka kwa kutumia vyeti feki. Kwa mujibu wa kamishna wa uhamiaji nchini Burundi, Maurice Mbonimpa, amefahamisha kuwa 50% ya watu walikuwa wanatafuta nyaraka za kusafiria walikuwa wanatumia vyeti vya magendo. Mwanaripota wetu wa huko Burundi, Bukuru Elias Daniele, na ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Bujumbura, kamishina wa uhamiaji nchini Burundi Maurice Mbonimpa amefahamisha kwa 50% ya watu waliokuwa wanatafuta nyaraka za kusafiria walikuwa wanatumia vyeti vya magendo.
Twari tumaze iminsi dukora neza cane ku buryo twariko turegereza ku rugero aho
Tulikuwa tunafanya kazi vizuri, ambapo kila mtu aliyekuwa anatafuta nyaraka mbalimbali alikuwa anazitafuta kwa wakati, lakini siku za hivi karibuni kulitokea changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, mojawapo ikiwa ni pamoja na ukosefu wa umeme na kusababisha watu kutopata nyaraka kwa wakati mwafaka.
impapuro z'inzira umuntu azironka mu mwanya muto ushoboka. Mugabo muri ino minsi hariho akantu kaduciriyemwo, ako kaduciriyemwo nako ntivyatuvuyeko. Turababwira impamvu zibiri nyamukuru. Impamvu ya mbere
Kuna kitu kingine kikubwa ambacho kilijitokeza, ambapo ni kutokana na watu wanaotafuta nyaraka za kusafiria, mara nyingi tukiwatuma kwenda katika ofisi za kata au wilaya kuthibitisha kama ni raia wa Burundi, walikuwa wakileta vitambulisho feki, ambapo 50% wakiwa ni wale waliokwenda kujitengenezea kwa watu.
nuko hariho ivyo musanzwe muzi, umuyagankuba umucikagurika. Ivyo bigatuma nk'iyo umuyagankuba ucitse nka kabiri gatatu ku munsi, bituma duca dukora amasaha make ashoboka, ni ukuvuga badakura muri ayo mazone canke muri administration.
Hatua tulizozichukua ni kwenda katika ofisi za kata pamoja na wilaya mjini Bujumbura kukagua ili tujiridhisha zaidi, na kweli tulikuta baadhi ni feki na baadhi yao wameshtakiwa kwa makosa ya ulaghai kwa sababu 50% walikuwa wanajitengenezesha pasipojulikana.
Twarafashe ingingo yuko tumaze kubona ivyo, yuko abo bantu bo muri ico kiringo umwe umwe wese ateza kuza ngaha. Twarakwiragiye rero mu mazone yose aho batangira izo mpapuro, dufashe tugereranije dusanga ibice 50% izo mpapuro bakoresha atariho bazikura mw'ibarabara.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka mjini Bujumbura, Boku Elias Danieli.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali, tukiwa Moba, wanafunzi wa darasa la sita la sekondari wanaoshiriki mtihani ya awali ya serikali mwaka huu wa 2023 2024 kwenye kitengo cha shule la EPST Moba ya kwanza tarafani Moba wameshuhudia kuendeleza mitihani hiyo bila tatizo yoyote. Mengi zaidi ni katika ripoti yake Isidor Kashule kutoka Moba.
Naam, mitihani ya awali ya mwaka masomo 2023 2024 ya darasa la sita la sekondari iliyoanza tarehe 6 mwezi huu imekamilika bila tatizo yote tarafani Moba chini ya kitengo cha usimamizi wa elimu EPST cha Moba ya kwanza. Hayo yameshuhudiwa na baadhi ya wanafunzi wa shule mbalimbali tuliokutana nao katika kituo cha Furaha Yetu kilichotengwa kwa ajili ya mitihani hiyo mjini Kirungu. Wanafunzi hao wamedai mitihani haikuwa na ugumu wote kama walivyokuwa wakidhani kabla ya kuingia kwenye vyumba vya mitihani hiyo. Wameongeza kuwa baadhi ya mitihani waliopitia kama vile utamaduni, uandishi, usomo wa lugha la Kifaransa na mazoezi ya taaluma ni miongoni mwa mitihani iliyokuwa rahisi. Wamethibitisha hayo wanafunzi.
Oui, bien sûr, nous allons réussir parce que si
Ndiyo, hakika tutafaulu, kwani kama tumeanza na tasnifu tumekuwa na oga tulipoanza, alafu Wakati tumeanza kutumika tasnifu na sie, lakini tumeona imekuwa nyepesi. Mtihani utakaofuata tutatumika pia kama ifavyo, kwani imekuwa nyepesi. Watu wametuambia kama mtihani ni ngumu kabisa, lakini wakati tumeanza kutumika hiyo tumeona kama hapana, mitihani ni nyepesi. Ndiyo kila mara wameeleza ya kama tasnifu mara ni ngumu, ila nimejaribu kutumika hiyo, tupo natumika, naamini hiyo nitafaulu. Tumeanza vyema mitihani, tumeandaa vizuri kufuatana na sisi, kwani tumekuwa na dhamira kwa maandalizi yetu ya mitihani, tuna lazima kufaulu.
Préparation d'examen, on a besoin de réussite.
Mara kadhaa kumeshuhudiwa na baadhi ya wanafunzi kuzuiliwa kufanya mitihani kutokana na makosa madogo, lakini kwa mwaka huu ni tofauti, ambapo wanafunzi wote wameshiriki katika mitihani hiyo bila kizuizi chochote. Amefahamisha hayo inspekta wa shule ya kisekondari Simplice Nyozi Mlendwa amesema.
Je crois que depuis le début jusqu'au jour d'aujourd'hui, il n'y a
Naamini kwamba tangu mwanzo hadi hii leo hakuna tatizo yoyote, na wote wa kandideti wanapitisha mitihani yao kwa ukimya kabisa. Tupo na senta tatu hapa Moba na senta 4 ipo Kala. Moba Kirungu hapa tunao 2 na Moba Poro 1, na ingine nayo inezea ni senta ya Kala. Kwa yote inafanya 4.
centre et l'autre qui complète, c'est le centre de Kala. En tout, ça fait 4.
Takriban wanafunzi 2214 wamefanyikiwa kuhudhuria kwenye mitihani ya awali, huku wanawake walioshiriki wakiwa 685 na wanaume 1529, idadi ambayo ni kubwa kuliko ile ya mwaka jana. Hata hivyo, Inspekta Mulenda amewasifu wadhamini pamoja na wazazi kwa kujihusisha na uhamasishaji kwa wanafunzi ili kujiandaa na mitihani hiyo. Mitihani awamu ya mwisho inatarajiwa kuja kabla ya mwezi wa 7 ambao ndio mwezi wa mwisho wa mwaka masomo. Nikiripoti kutoka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Na huko Ituri watu wawili kuuawa, pikipiki mbili kuunguzwa na watu wengine kupelekwa porini. Hayo ndiyo matokeo ya mtego wa kuvizia uliotekelezwa nao waasi wanaozaniwa kuwa wa ADF mnamo Alhamisi ya tariki 9 Mei mwaka huu ndani ya kijiji cha Luna Kabrike, usultani wa Walese Vonkutu, tarafani Ituri. Uhakikisho ni wake Bwana Christophe Munyanderu, mratibu wa shirika la utetezi wa haki za kibinadamu CRDH, ambaye amelaani vikali kitendo hicho halifu na kuomba vitengo husika na usalama kuwajibika ipaswavyo ili amani irejee katika maeneo hayo. Matamshi yake yamechukuliwa na mwenzetu Ale Kisonkero na kueleza yafuatayo.
Au hauni wanaozaniwa kwamba ni ma ADF waliweza kuua watu kunako barabara nambari 4 na inakuwa kunako muji ya Luna Kabrik, na ilikuwa kwa majira ya saa 4 ya mchana ya tariki 9 mwezi wa 5, na tunakuwa na idadi ya watu mbili ambao wameweza kupoteza maisha na pikipiki mbili ambazo zimeweza kuunguzwa, na miongoni mwa wale ambao walikuwa kwenye pikipiki ingine waliweza kubebwa porini na huyo adui, na ambaye kwa sasa hatujui kama hao ndugu zetu watakuwa kwenye hali gani. Na kitu ambacho sisi tunaendelea kulaumu ni kuangalia kwamba adui anakuwa akiwaua watu siku kwa siku, na hakuna ile ambayo inaendelea. Na zaidi sana kama huyo adui ameweza kuwaua watu hapo Kabrike ni kwa sababu wakuu wa jeshi hawakuweza kukamata habari ambazo raia walikuwa wakiwapatia kwa kusitia kwa nafasi ya kwanza. Walikuwa na negligence kwa sababu huyo adui walikuwa wakisema kwamba anapita kutoka mashariki kwenda magharibi, anatoka magharibi anarudi mashariki, lakini hakukukua kile ambacho waliweza kukamata ili waweze kuona namna gani ya kuweza kukinga ili huyo adui asiweze kuwaua wale wa ndugu zetu. Na ile ambayo tutaweza kuomba kwa wakuu viongozi wa jeshi waweze kujua kwamba vita ambayo tunapigana ni vita ya materrorist, sio vita ambayo inakuwa ikipitika kama vita zingine. Na wakati watu wanakuwa wakipigana na terrorist, adui kwa nyakati zote anaweza kujitokeza, na ndio maana sisi tunaomba waweze kupana oda kwa makamanda wote ambao watakuwa kwenye makambi fulani fulani za jeshi. Kama adui ADF anatokea, ni sharti waweze kumupiga, kumfyeka. Lakini wakati wanapokuwa wakisema tunachunga oda ambayo wakuu viongozi wataweza kupana, oda ambayo itaweza kutoka sijui Bunia, inakuwa ikipatia adui nyakati ya kuweza kufanya maafa ya mauaji, na anarudi ndani ya pori. Na wakati wanapokuwa akichunga oda, anakuwa tena Uwa watu wengine. Ndio maana kwetu ni kusema kwamba ni sharti wakuu viongozi waweze kuona namna gani ya kubadilisha hiyo mambo ya kusema wanachunga order ambazo zitaweza kuwa zikitoka kwa wakuu viongozi, waweze kupana order kwa wale majeshi ambao wanakuwa makamanda mahali fulani ndani ya mitaa ambapo huyo adui anakuwepo, ili waweze kuona namna gani ya kumaliza ngambo ya Irumu, Mambasa na hata Beni, mahali ambapo kunakuwa adui akiwa akizunguka bila tatizo yote. Na hiyo yote inakuwa ni kwa sababu wakuu viongozi wanakuwa wakisema ya kwamba wanachunga hiyo sheria ambayo wakuu wao wataweza kuwapatia.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko mjini Lubumbashi, kikosi kipya cha wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kiko tayari mjini Lubumbashi na kinakaribia kutumwa Kivu Kaskazini ili kukabiliana na waasi wa M23. Fahamuni kwamba hicho ni kikosi cha pili cha brigedi ya Lezenglo kitakachosaidia kikosi cha ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo SAMIDRC kikiwepo katika eneo hilo. Espoir Kilongo Itele ni mwanaripota wetu wa huko mjini Lubumbashi, ana ripoti kamili.
Akiwa safarini mjini Lubumbashi, Katanga, mkuu wa majeshi FARDC Jenerali Christian Tshiwewe alitembelea askari hawa waliopo katika kijiji cha Baya. Kama ninavyomnukuu alipokuwa akizungumza nao, nimekuja kuwaona na kuwatia moyo. Niliwaambia kuwa kitengo chenu ni kitengo ambacho kipo standby kwa sababu ndicho kitengo kitakachofanya shughuli zake sambamba na SAMIDRC. Hivyo mtashirikiana kwa nguvu na SADC. Ndiyo maana kuanzia kesho au kesho kutwa itabidi vuguvugu lianze tayari na ratibu leo ili kesho au kesho kutwa harakati zianze kazi na jeshi la SADC, alionyesha mkuu wa jeshi katika mawasiliano. Alisisitiza juu ya kuishi kwa usalama kati ya vikosi vya ardhini na sisitiza zaidi kuishi pamoja. Mnapokwenda kufanya shughuli za pamoja lazima mkae vizuri. Wapo wa Afrika Kusini, wa Tanzania, wa Malawi, si lazima mkifika tu muwe na tabia tofauti, sio kurusha risasi, silaha bila ulazima. Inabidi uwe na tabia kama unavyofanya hapa kwa nidhamu zote, alishauri. Baada ya mashambulizi ya makombora ya kambi ya watu waliokimbia makazi yao Kogoma siku ya Ijumaa Mei 3, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, SADC ilisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba SAMIDRC kwa ushirikiano na FARDC itafanya operesheni zenye lengo la kuangamiza waasi wa M23 na kudumisha amani na usalama kwa kuweka mazingira salama pamoja na kulinda raia na mali zao pindi vitisho au mashambulizi yanapotokea. Takriban watu 18 walikufa na wengine 32 kujeruhiwa kufuatia shambulio hili dhidi ya waliohamishwa. Eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesalia kuwa eneo linalokumbwa na ukosefu wa usalama kutokana na harakati za makundi yenye silaha kwa miongo kadhaa, licha ya operesheni za kijeshi dhidi ya makundi hayo yenye silaha na kutangazwa kwa hali ya kuzingirwa. Hali bado inatia wasiwasi, hasa kutokana na kuibuka upya kwa waasi wa M23 wanaungwa mkono na Kigali katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mipango ya kikanda iliyozinduliwa inatatizika kutoa matokeo yanayotarajiwa mashinani. Wakati huo huo, sehemu kubwa ya maeneo ya Masisi, Rutshuru na Nyiragongo bado iko mikononi mwa waasi wa M23 wanaungwa mkono na utawala wa Paul Kagame. Espoir wa Kilongo Itel, Lubumbashi, Radio Kivu Baraka.
Kupitia ripoti yake hiyo Espoir wa Kilongo kutoka mjini Lubumbashi, ndipo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa habari. Msomaji wako alikuwa Bibu Kuru Tantine Aldama, nikisaidiwa mitamboni naye Antoine Malashi le grand technicien de la RCK, nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.